Naam, habari yako?
Mzuri sana mtangazaji.
Kwema kabisa eh?
Kwema kabisa.
Kazi za kitume na kinabii zinaendaje na mmefikia wapi?
Ya, kazi za kitume zinaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tunamaliza semina yetu. Tumekuwa na semina ya neno la Mungu ambayo tumeanza nayo toka siku ya Jumatano mpaka siku ya leo Jumapili tunamaliza semina hiyo, na tumeuona mkono wa Mungu kwa kiwango cha juu kabisa. Tumeona miujiza mikubwa ambayo Mungu ameweza kuifanya toka siku ya Jumatano. Watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameponywa na watu wengi wameinuliwa na kubarikiwa kwa viwango vya juu kabisa, mtangazaji. Yeah.
Naam, watu wengi wameinuliwa na watu wengi wameponywa. Kwenye kazi za kitume na kinabii ni kuna baadhi ya mambo yanajitokeza hapo katikati. Lazima viwepo vitu vya kujitokeza. Unazungumzaje vitu hivyo na umejipanga vipi kuvikabili?
Ya, ni kweli kama unavyozungumza ndugu mtangazaji kwamba kazi za kitume sio kazi rahisi, ni kazi ngumu na ni kazi ambazo zinahitaji moyo. Ndio maana Yesu Kristo aliweza kusema kwamba yeyote atakayetaka kunifuata na abebe msalaba anifuate. Unaona? Kwa hiyo kazi za kitume ni kazi ngumu hasa katika nchi zetu za Tanzania kwamba uelewa ni mdogo. Unapofanya huduma kama hizo, uelewa wa watu unakuwa ni mdogo sana, hasa inapoonekana kwamba unafanya miujiza. Hata kuna baadhi ya Watanzania au baadhi ya watu wanaanza kuzungumza kwamba inawezekana huyu mtu anatumia nguvu za giza au anatumia nguvu za kichawi, maana ile miujiza inayofanyika, hasa ile miujiza ambayo iliweza kufanya na mitume kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inaonekana kama ni migeni katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo, na lakini lengo kubwa ni kwamba tunataka kuelewesha Watanzania.
Naam, Apostle Amos, kuna baadhi ya klipu imeonekana mtandaoni ikimuonyesha Nabii Mkuu Geordavie akitoa onyo ama elimu na kuhamasisha watu kutambua uwepo wa viongozi wake ambao wamewaamini ndani ya taasisi yake. Unazungumziaje swala hilo?
Swala kama hilo ambalo aliweza kulizungumzia Mheshimiwa Dr. Nabii Geordavie ni jambo ambalo lipo kibiblia, na ningependa tu Watanzania na Wakristo wote kwa ujumla watambue ya kwamba Mungu anapomweka nabii wake mahali au anapomwita ili aweze kutumika katika huduma, kuna na ndio maana ukisoma hata Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, kulikuwa na nabii anaitwa Eli, lakini pale pale kulikuwa na nabii anaitwa Samueli. Na kuna wakati ambapo Samueli aliweza kuota ndoto kwa utaratibu kabisa. Ndoto ile ilikuwa inazungumzia kuhusu habari ya Samueli, kwamba Samueli alikuwa anaitwa na Mungu, aliitwa mara tatu, na alipoitwa Samueli hakuitika tu pale pale kuanza kuifanyia kazi ile ndoto, ila alienda kwa nabii Eli, na alipofika kwa nabii Eli akamuuliza, uliniita? Huo ndio utaratibu, kwamba mtu mwingine anapoingilia huduma ya mtu mwingine na kuwaingilia wale viongozi ili kwamba yeye aweze kuonekana kwamba yeye ndio anafaa au yeye ndio kiongozi wa muhimu zaidi kuliko watu wengine, anakuwa anafanya makosa, Kwa hiyo utaratibu ni kwamba lazima ufuatwe utaratibu, ufuatwe zile misingi za kiuongozi. Kwa hiyo jambo ambalo aliweza kulifanya nabii Mheshimiwa Nabii Geordavie alifanya jambo moja la zuri kabisa, na ni jambo ambalo liko kibiblia kabisa. Yeah.
Pia ni jambo ambalo lipo kibiblia. Unaambiwa kwenye kazi hazikosekani changamoto. Pia ni nini ushauri wako kwa watu ambao walionekana wakienda kinyume au wakazi yake viongozi wa Nabii Mkuu Geordavie? Ushauri wako na elimu kwa ujumla.
Ni kwamba ninachotaka tukuweza kuwazungumzia hata baadhi ya watumishi wa Mungu wengine ni kwamba waelewe kuna misingi yake na waelewe iko miiko. Mfano, napozungumza habari ya Nabii Mkuu Geordavie, kwamba Nabii Mkuu Geordavie ni nabii ambaye Mungu amemleta Tanzania kwa makusudi makubwa kabisa, na Mungu alimuita katika nchi hii kwa ajili ya kuleta uamsho.
Kwa ajili ya kuleta uamsho kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ninachotaka tuweza kuzungumza kwamba waelewe kwamba Mungu anapomuita nabii ana mipaka, ana miko yake. Na ndio maana mimi nampenda sana Nabii GeorDavie kwamba anavyotembea, anatembea katika ile mipaka au katika zile kanuni za kibiblia kama vile neno la Mungu linavyozungumza na vile ambavyo manabii wengine walivyokuwa wanatembea. Mfano, ukisoma Biblia kitabu cha Wafalme kinazungumza habari ya nabii mmoja anaitwa Elisha. Nabii Elisha alikuwa na miko yake. Ndio maana hata wakati Naamani alipokuwa naenda kwa ajili ya kwenda kutaka uponyaji, alitaka Nabii Elisha aweze kutoka moja kwa moja mwekee mkono. Lakini kwa sababu nabii ana miko, nabii ana mipaka, alimwambia nenda kajioshe kwenye mto Yordani mara 7.
Ujumbe wako kwa Mashimo, unamwambia nini Mashimo mara tu baada ya kuonywa na Nabii Mkuu GeorDavie?
Mimi ninachozungumzia ni kwamba ni kuheshimu uongozi. Ni kuheshimu uongozi, ni kuheshimu taratibu uliowekwa katika kanisa la mahali. Ni kuheshimu viongozi waliowekwa na nabii mkuu GeorDavie, ni kuwaheshimu. Hata mtumishi wa Mungu mwingine yoyote atakayejaribu kwenda kwa kanisa la Mheshimiwa Nabii GeorDavie aheshimu utaratibu. Akiambiwa kaa nyuma, kaa nyuma. Akiambiwa kaa katikati, kaa katikati. Aheshimu. Akiambiwa nyamaza, anyamaze. Hicho tu, na ndio ushauri wangu kwamba kila mmoja atakapokwenda katika huduma yoyote au kwenda kwa nabii aheshimu utaratibu na aheshimu uongozi. Nabii GeorDavie ni nabii mkuu aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Pia tumeshuhudia Nabii Mkuu GeorDavie ni mtu ambaye anaonekana ana huruma sana. Ajali kutoa pesa kwa watu wowote, mtu yoyote anatoa pesa. Je, swala hili unalizungumziaje kibiblia zaidi?
Kutoa pesa ni kweli, hata mimi nimeona amewapa mashehe, amewapa pesa. Kuna mama mmoja pia ambaye alikuwa amejichora tattoo, niliona pia naye alipewa. Na pia kuna maaskofu, hata maaskofu kabisa wamepewa pesa, mimi niliona. Na watu wengine wa kawaida kabisa, waendesha bodaboda, waendesha bajaji, nao pia tumeona wamepewa. Sasa swala hili tukiliongelea kibiblia ni kwamba hata Yesu mwenyewe pia aliweza kuwalisha watu 5,000. Alilisha watu 5,000. Maelfu ya watu waliwalisha. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kabisa, ni jambo ambalo kwa kweli Nabii GeorDavie mheshimiwa anatuonyesha mfano kwa watumishi wa Mungu wengine kwamba hata watumishi wa Mungu wengine kama mimi atakuwa pia tuonyeshe mfano kwamba hili jambo liko kibiblia na inatakiwa hata kwa watumishi wa Mungu pia waweze kufanya. Kwa hiyo ametutengenezea njia kama watumishi wa Mungu kwamba na sisi pia tunatakiwa tufanye hivyo, maana hata Yesu alilisha watu 5,000.
Kuna baadhi ya mashehe walionekana ndani ya kanisa la Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie, na mashehe hao waliweza kupewa kiasi cha kama shilingi milioni 5 za Kitanzania, lakini mara baada ya kupokea kiasi hicho inaonekana wamemgeuka Nabii Mkuu GeorDavie. Unazungumziaje swala hili?
Jambo kama hili ni jambo la ajabu sana, hata mimi mwenyewe nashangaa kwamba kwa nini lilitokea hivyo, lakini labda ningelijibu hivi. Mashehe kwenda kwa Nabii GeorDavie na kwenda kumsifia sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida sana. Maana ukisoma hata Biblia kuna wakoma kulikuwa na wakoma 10 walienda kwa Yesu wakataka kuponywa, lakini baadaye aliyerudi kwenda kushukuru alikuwa ni mmoja tu peke yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba kitendo hicho kilichofanyika cha hao kwenda kwa nabii kumsifia alafu baadaye kugeuka ndio ilivyo. Maana ukisoma Biblia kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 inasema moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu unaweza ukageuka wakati wowote. Kwa hiyo mimi sioni ni ajabu, lakini ninachosema kwamba Mheshimiwa GeorDavie ametimiza utumishi wake. Kama aliwaombea pale, basi ametimiza utumishi wake kama watumishi wa Mungu wengine. Mimi naweza nikasema kwamba huyu mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie amepewa moyo wa huruma na moyo wa upendo. Habagui mtu yote, haijalishi ni shehe, haijalishi ni ustadhi, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu, yoyote.
Yoyote. Maana kazi ya mtume, kazi ya nabii ni kuwahudumia watu wote bila kujali. Ndio maana ukiangalia Danieli alikuwa anahudumia, alikuwa anakaa na watu mpaka na wachawi na waganga wa kienyeji na wanajimu na wenye hekima. Kwa hiyo na yeye pia nabii GeorDavie kukaa na watu kama hao au kuwabariki au kuwapa pesa sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida na lipo kibiblia kabisa. Kwa hiyo lile swala la kugeuka, hayo ni mambo yao. Mimi siwezi kuelezea kwa nini waligeuka, maana sijawahi kukutana nao. Lakini mimi ninachotaka kuelezea ni kwamba mashehe kwenda kwa nabii GeorDavie ni jambo la kawaida.
Mwaka 2022 Apostle Amos umeelekea ukingoni, lakini tunakaribisha mwaka 2023. Umejipanga vipi kuendeleza Injili? Pia ujumbe wako kwa Nabii Mkuu GeorDavie ni upi?
Ujumbe wangu kwa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ni kwamba ninaona atafanya mambo makubwa na ataendeleza kazi na ule wito alioitiwa na Mungu kama kawaida. Mimi naweza nikasema asirudi nyuma, asonge mbele na wala asisikilize watu wanasema nini kuhusu yeye. Mimi ninaamini na ninamwamini kwamba yule ni mtumishi wa Mungu na ni nabii kabisa aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania na kwa ajili ya mataifa mengine na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ninachosema 2023 Watanzania watarajie mambo makubwa kabisa kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie, miujiza, uponyaji na kubarikiwa kifedha. Watabarikiwa sana. Hilo tu ni ambalo ningeweza kuzungumza kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu GeorDavie. Kwa hiyo Watanzania wajiandae kupokea maajabu makubwa, wajiandae kupokea baraka nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa GeorDavie. Na lingine ambalo ningeweza kuzungumza kuhusu mimi mwenyewe kwamba nimejiandaa kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili, kufanya uinjilisti mikoani, wilayani na vijijini na maeneo yote ambapo Mungu ataweza kuniongoza au kunituma kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Nitafanya kazi kubwa kabisa mwaka 2023. Mungu tu anaweze kunisaidia.